Guys, mnajua tarehe 25 kutakuwa kubaya, tarehe 25 kutakuwa kubaya. Yaani mtu akikaa chini alafu afikirie vifo za mandugu zetu na madada zetu wale ambao walifariki kwa maandamano, tunatokwa tu na wazimu, tunatokwa na wazimu. Alafu nyinyi maskari wale ambao wanatoka na bunduki wakienda kwa barabara, hebu fikiria wewe unatumwa na mkubwa wako unaenda kwa barabara kupigana na vijana marisasi, na wewe umeacha bibi yako pale ushago anakula na mabodaboda nyumbani, OCS anakula bibi yako, yeye amekutuma. Unaona? Fikirieni, wakati mko huko barabara umeacha wapi bibi? Bibi mabodaboda wanakula mabibi zenu huko nyumbani. Ati wewe sasa uko kwa barabara na bunduki unatupa tear gas. Bibi yako akikula nyumbani. Ushaifikiria kitu kama hiyo? Ushaifikiria kitu kama hiyo iko? Wewe uko tu hapa tuko kazi, uko janta unatupa tear gas kutoka asubuhi mpaka saa 4 za usiku. Naye bibi yako amenyanduliwa mbaya sana. Hatu wewe na afande sasa. Before ufanye kitu fikiria. Bibi zenu wanakulwa mbaya sana mkiwa hapo kwa kazi bro. Kwanza hakuna siku yenye bibi zenyu wanakulonga kama siku za maandamano. Chungeni mabibi zenyu, wacheni na sisi. Wachaneni na sisi, sisi tufanye kazi yetu bwana. Kuandamana ni lazima. Juu hata mtu uwe sisi ni Wakenya. Hatuchokangi. We like that. Tunafurahia vitu kama hizo. Maandamano bila tear gas na risasi sio maandamano. So tarehe 25 kaeni rada. Wakati mnaenda kwa barabara na sisi tunakula mabibi zenu. Mkienda kwa barabara tunakula mabibi zenyu. Iwekeni hiyo kwa akili. Ama kama mnaona nadanganya, toka kwa kazi uende confirm bibi yako utapata akiwa mkebe.